Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji. Karibu tena katika kipindi hiki cha Gombo Maranatha Church. Ni mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, mtumishi Allister Albano, nikuletea habari njema ya wokovu ya Kristo aliye hai. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 34 hadi 36. Naomba nisome kwa msaada wa Kristo aliye hai. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Amen. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili zuri ambalo linabeba uzima ndani yake, na ninaomba kwa msaada wa neno lako Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nami pia nipokee uzima huo katika neno hilo na familia yangu, lakini zaidi ya yote na yule anayefuatilia na kusikiliza katika kipindi hiki aweze kukombolewa na kuponywa kupitia neno hili la uzima la kwako Yesu Kristo. Amen. Anasema Mfalme Daudi alisema, aliambiwa, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wa kuume hata nitakapowaweka adui chini ya miguu yako. Yaani sisi wanadamu tuna changamoto za hapa na pale, na hizo changamoto ni vita kati ya upande wa nuru na upande wa giza. Tunapoamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu, tujue tumetangaza vita upande wa pili wa adui kule tulikokuwa tukitumikishwa. Kwa hiyo shetani ataendelea kutufuatilia na kuhakikisha kwamba kama tukizembea kurudi katika himaya yake na kurudi katika himaya yake, hata kuacha uendelee kuishi, bali atakuwa ili ukose paradiso. Matendo ya Mitume sura hii ya pili mstari ule wa ile aya ya 34 inasema, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Daudi hakupanda mbinguni. Mfalme Daudi alimuita Bwana na Bwana akamwambia, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Historia ya maandiko ya Mungu inatueleza Daudi alikuwa ni kijana katika familia ya mzee Yese, na ndiye aliweza kufanikiwa kumwangusha na kumuua adui wa Israeli ambaye alikuwa ni Mfilisti aliyejulikana kwa jina la Goliath kwa jiwe moja laini la mtoni. Biblia yangu katika imani ya kiroho inaniambia lile jiwe laini la alilolitumia kutoka mtoni kumpiga nalo kwenye paji la uso yule Goliath ni Kristo ambaye ukisoma katika Biblia inasema jiwe lililolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, ni huyo Kristo. Kwa hiyo kwa jiwe moja aliweza kumwangusha, kwa sababu kilichomsaidia Daudi sio umahiri wake wa kuua dubu na kuua simba porini. Imani yake katika jina la Yesu Kristo ndio iliweza kumsaidia aweze kumshinda Goliath. Lakini pia tunaona hapa anasema, hata amesema kwamba basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. A Lord and a Christ, Yesu Kristo. Maana yake kuwa Bwana ni mmiliki na mtawala wa vyote. Kwa hiyo mmiliki na mtawala wa vyote, the owner wa hiyo dunia tunaoishi na waliomo ndani yake, kama ilivyosema pia katika Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote waliomo ndani yake. Kwa hiyo mmiliki na mtawala halali ni huyu ambaye anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bado nazidi kusisitiza kwamba sijaona jina lingine linaloweza kushinda jina Yesu Kristo. Sijaona Bwana aliye mzuri na mwaminifu na mwenye upendo kama alivyo Bwana wetu Yesu Kristo. Whatever, pamoja na madhaifu yetu na mapungufu yetu bado anatupenda. Pamoja na madhaifu yetu na dhambi na uovu tukifanya, amekuwa akitusamehe na kuturehemu. Huyo ni Bwana wa yote, ambaye si mwingine ni Kristo Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo ninapofundisha hapa na kushuhudia hivi, ninakuhamasisha wewe ambao unanifuatilia popote ulipo katika uso wa dunia kwamba umtafute huyo Bwana wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hakuna gharama yote kubwa kwake, ni kumkiri kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yako na kubatizwa katika hilo na kutembea katika amri, sheria na hukumu zake ambazo sio nzito, ni nyepesi tu. Kukubali kuto kuyafuata ya ulimwengu huu ambayo mengi yana ushawishi na hila ambazo kwa sehemu kubwa zinaongozwa na mpinga Kristo akisaidiana na huyo shetani ama ibilisi ambaye yeye ametengeneza mfumo unaowafanya watu wasimwamini Kristo na wamwamini shetani.
Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Adui na watesi wanaokusumbua katika maisha yako, ukikaa upande wa kuume wa Bwana Yesu Kristo, maanake ukimkubali Yesu Kristo atapambana nao, kwa sababu shetani anamfahamu Yesu na Yesu anamfahamu shetani na anafahamu mbinu anazozitumia. Kwa hiyo Yesu Kristo ana nafasi kubwa ya kumshinda muda mfupi zaidi shetani kuliko mwanadamu utakavyoweza kupambana na shetani. Nguvu zako na mbinu unazotumia shetani alishazifahamu saa nyingi, lakini Kristo anazifahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati fulani nilikuwa nafanya huduma, ninapofanya huduma nasikia mtu anasema mimi pepo Maimuna, mimi pepo Makata. Nikisema kwa jina Yesu toka, inaweza kuchukua muda mrefu kwa yule pepo Maimuna na Makata kutoka. Lakini wakati mwingine naomba unasikia I am Lucifer, anasema anajitaja yeye ni Lucifer. I'm a Satan, I'm a devil. Shetani anasema yeye ndio shetani yuko ndani ya huyo mwili wa huyo mtu. Unaposema tu kwa jina la Yesu Kristo, hata hujamaliza Kristo ameshatoka. Nilikuwa najiuliza kwa nini, lakini baada ya kutulia na kutafakari kwa kina, nikagundua kwamba shetani anafahamu uwezo ulioko ndani ya jina la Yesu Kristo. Mapepo hayajui, na hata kama yanajua, kwa sababu yametumwa na bosi wao, yanaogopa akirudi mapema kule kwa shetani yatapigwa ama yatauawa tena. Kwa hiyo huwa yanajitutumua kujifanya kwamba hayaogopi jina la Yesu Kristo, lakini ukweli wanaliogopa na kutetemeka, tofauti na shetani ambaye anajua Yesu likitajwa jina lake kila kitu chake kimekwisha, hana nguvu, hana uwezo. Sijui kama unanielewa kwamba tunapokemea mtu ambaye ndani yake tunasikia kuna shetani, unapoliita jina la Yesu anafunguka haraka kuliko ukimwombea mtu ambaye anakuambia mimi sio shetani. Yeye anakuambia sio shetani, anakuambia ni pepo Maimuna au Makata au pepo la kimzimu, la kiukoo, la kikabila. Inachukua muda mrefu kumfungua huyu kuliko huyu ambaye ana jina, huyu ambaye anajiita ambaye ni shetani mwenyewe ndani. Kwa hiyo Ibilisi anafahamu uweza ulioko ndani ya jina la Yesu Kristo, anafahamu nguvu na utisho ulioko ndani ya jina la Yesu Kristo, anafahamu pia thamani ya damu ya Yesu Kristo, tofauti na mapepo na walozi na waganga na wachawi na waabudu sanamu na mizimu. Pamoja na kusema hayo, si kwamba jina la Yesu Kristo au damu yake haiwezi kufanya kazi kwa hao wengine, inatenda vizuri tu katika ukuu na uwezo. Kristo hapa anamwambia Daudi, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Una adui wa aina ngapi ulionao katika maisha yako? Unapambana nao kwa namna gani? Kwa nguvu zako na kwa akili zako? You never, huwezi kuwashinda. Kwa akili yako na kwa uzoefu wako kwa kibinadamu huwezi kuwashinda, isipokuwa kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni rahisi kushinda hiyo vita. Mara nyingi katika maisha yangu nimekuwa nikiliita jina la Yesu Kristo, nikiliamini jina la Yesu Kristo, nikiliamini neno lake, nimeona likinitetea na kunipigania. Amenifanyia mambo mengi makubwa mazuri. Amenibarikia kwenye nyumba, amenibarikia kwenye vyombo vya usafiri, amenibarikia kwenye vyombo vya utumishi, amenibarikia katika utendaji wa kazi wake. Kila ninapokwenda ninaona uwezo wake na ukuu wake wa kipekee. Ninaona uzuri ulioko ndani ya Kristo, ingawa bado sijafikia kiwango alichotaka yeye niishi. Natamani na ningependa niishi vile nataka niishi, nimtumikie katika roho na kweli, katika ukweli wote. Hivyo hata wewe nakushawishi na kushauri, muite Yesu Kristo, na maanishe, alafu mpe nafasi ya kwanza kuliko chochote katika maisha yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Bwana na Kristo. Maana yake amempa mamlaka, authority to rule au to manage, kutawala au kumiliki vyote katika dunia hii, ikiwemo na nafsi zetu, roho zetu, miili yetu, ndoa zetu, watoto wetu, huduma zetu, miji yetu, kila tulicho nacho vina. Tukishatambua hivyo, tunamkabidhi Bwana. Bwana, utanitunzia watoto wangu wawapo shuleni, wawapo kwenye shughuli zao za hapa na pale. Utanilindia na kunitunzia mwenza wangu awapo kwenye shughuli zake, na mimi niwapo kwenye shughuli zangu. Utavitunza na kumiliki vile nilivyo navyo. Mimi naongea na wewe, mara nyingi naweza kutoka toka familia nzima nyumbani, tukaacha jengo peke yake, hakuna hata mtu huko ndani, na tukaacha na mali zilizoko alizotubarikia Mungu, wala hakuna mlinzi, isipokuwa tulimwamini Yesu Kristo kwamba vyote alitupa ni vya kwake, na hatujawahi kuona uhalifu wote ukitokea katika mazingira hayo, kwa maana Kristo analinda. Sana Zaburi 127 inasema Bwana asipolinda mji, alindaye akesha bure. Zaburi ya 34 inatuambia mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiokoa mchao. Kwa hiyo anapita akitulinda. Kwa Kwa tunampa nafasi ya kwanza Bwana katika vyote. Wewe unasema una mali, ungekuwa na mali usingeweza kuziacha. Naweza, wiki, mwezi nipotea. Nasema naacha vitu na naenda kwenye miji mingine, narudi vitu vyangu vikiwa salama. Kila kitu kikiwa salama. Kwa sababu gani? Namtegemea Kristo. Nimempa nafasi ya kwanza. Na hata kama kuna changamoto yote na vita yote, bado ninamwamini Yesu Kristo. Hakuna miaka ambayo nimekutana na vita na changamoto kama mwaka uliopita 2024, lakini bado nilimwamini Yesu Kristo. Akasimama akanipigania. 2025 nilikuja niambia mazoezi niliyofanya mwaka jana inatosha, haiwezi kunifanya nikate tamaa wala niogope. Any challenge that I face in my life, I call the name above all the name, and that's Jesus Christ. Na navuka. He rescue me, ananiokoa, ananivusha mahali fulani, ananipeleka sehemu nyingine. Yeye ndiye mkombozi wangu, yeye ndio kila kitu changu. Yeye ni zaidi ya dini, zaidi ya dhehebu, zaidi ya mitume na manabii, zaidi ya makuhani, zaidi ya wachungaji, zaidi ya wafalme wa dunia hii, zaidi ya baba na mama wa dunia hii. Yeye anazidi vyote. Ni Bwana. Kristo ni Bwana, Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Tunapoliita jina lake katika hali yote tunavuka. Na ningeweza kukushauri kiongozi wa taifa na nchi yote duniani unanisikia popote pale ulipo, liite jina la Yesu. Lipe nafasi ya kwanza. Mpe nafasi kwamba nchi yangu hii, taifa langu hili, ninalikabidhi kwa Bwana Yesu Kristo. Sio kukabidhi kwa mashetani na majini, sio kukabidhi kwenye mizimu, sio kukabidhi kwenye matajiri wa dunia hii, mabilionia wa dunia hii, mabepari wa dunia hii, wawekezaji wa dunia hii ambao hawana hofu ya Mungu. Lakini ukimkabidhi Kristo, kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu yeye anatujua vema, na zaidi ya yote anaifahamu ulimwengu wote, anafahamu kila kilichoko ndani ya hii. Hiyo ni madini, hiyo ni fedha, hiyo ni dhahabu, hiyo ni wanyama, hiyo ni mifugo, hiyo ni hali ya hewa. Yeye anajua. Kwa hiyo tunapomkabidhi Bwana Yesu Kristo, kwa mfano anasema naikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwake Bwana Yesu Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa taifa la Tanzania, awe Bwana na Kristo kwa ajili taifa la Tanzania, atawale 2025 kwenda huko mbele. Yeye tukimkabidhi anatawala. Samuel alikuwa akipambana na kina Sauli. Sauli alikuwa na kina, anasema Sauli walipomkataa Mungu wakasema wanamtaka mfalme, akawa Sauli, walijuta kwa nini walimpa mfalme Sauli. Lakini leo si nasema kwenye nchi yote inayonisikiza popote duniani na kunifuatilia kwamba mkaribisheni Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Kristo au Masihi katika miji yenu. Utaona hakuna kitu kitakuwa kigumu katika maisha yenu. Na kwa maana hiyo mumaanishe, kuna taifa nimewahi kusikia, sikumbuki, lakini sina uhakika nalo, anasema kwamba yeye anatoa sehemu ya nchi yake, inatoa sehemu ya 10 kwa ajili ya Kristo ili nchi ikae na amani. Na hiyo ni jambo zuri kama serikali au taifa limegundua kwamba wao wanatoa sehemu ya 10 kwenye madhabahu ambayo Kristo atakuwa ameruhusu, sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 1 hadi wa 7, mahali ambapo Mungu atakuwa amechagua kupeleka hapo sadaka zao, basi hilo taifa lipeleke hapo na kumwamini Mungu atafanya. Na nizungumze kwa mataifa ambayo yanapita katika changamoto za hapa na pale, wakimtanguliza Yesu Kristo, taifa lolote katika nchi yote au bara yote, kiongozi yote wa dunia atakapolitanguliza jina la Yesu, hata kama yeye binafsi kwa siri, hiyo nchi itakuwa salama. Hiyo nchi itakuwa imevuka hatua nyingine ya kipekee sana, na itakuwa ni moja kati ya nchi ambazo zina ustawi wa kweli kabisa. Kanisa au dhehebu fulani la Kristo litakapompa nafasi ya kwanza Yesu Kristo, Kristo atawatetea. Nimeona na nimezungumza hata hivi karibuni, nimeona katika maisha yangu kila ninapokwenda, ninapolitanguliza jina la Yesu Kristo, naona nafasi ambayo Yesu Kristo ananipa nyingine, hata wakitizama wanasema imetoka wapi? Watu wanabaki wanashangaa, wewe una nini? Sasa nawaambia nina jina la Yesu Kristo. Nimemfanya Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu kipekee. Namshukuru sana. Nimeona akinitetea, nimeona akinipigania, nimeona akivusha familia yangu mahali fulani, nimeona akibariki watoto wangu kiroho na kimwili. Yesu Kristo pekee yake, sio nguvu zingine za kawaida. Waliokuwa ambao wasingeweza kufaulu, Mungu akiwafaulisha, wakifanya hatua nyingine, wakifika kwenye malengo ambao walikuwa wamekata tamaa, familia zao zimekata tamaa, zinasema hatuna jinsi, lakini walipopita katika mikono na kuambia yuko ambaye anaweza kukuvusha hapa, ambaye ni Yesu Kristo. Mkabidhi maisha yako, jiaminishe kwake, mwamini yeye, utaona atafanya. Na hata kabla hujamaliza kuomba unakuta milango imefunguliwa, madirisha ambayo imefunguliwa, baraka za Bwana zinaambatana nawe katika jina la Yesu Kristo, akikuokoa na kila roho za hatari, mauti. Yesu Kristo yeye anaweza. Mpe nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mpe nafasi ya kuwa Bwana na utaona adui zako na watesi wako na zile changamoto ambazo kutana nazo katika maisha zitakuwa Hazina nguvu tena milele, hazitakuwa na nafasi yote tena katika maisha yako, hazitakuonea tena, hazitakutesa tena, hazitakuaibisha tena, hazitakufedhesha tena. Kwa sababu hiyo Bwana amesema, Yesu Kristo anaweza kufanya. Amesema hivi katika kitabu chake cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 14 hadi mstari wa 34 hadi 36, amesema, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israel na wajue ya kuwa yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Mungu amemfanya huyo Bwana mliyemsulubisha kuwa nani? Bwana na Kristo. Na ndivyo ilivyokuwa, ndivyo itakavyokuwa kwa yeyote anayemwamini Yesu Kristo, tukimpa nafasi hiyo. Nazungumza na mtu fulani mahali fulani, nazungumza na taifa fulani mahali fulani, nazungumza na nchi fulani mahali fulani, nazungumza na kikundi fulani cha waaminio, kikundi cha fulani ambacho kinatapatapa kitafuta majibu ya maisha yao. Nawaambia hivi, mpeni nafasi ya kwanza Yesu Kristo, na nyinyi mtaona matokeo yenu katika maisha yenu, katika nchi yenu, katika taifa lenu, katika hali yote mnayoipitia. Mpeni nafasi ya kwanza Yesu Kristo na mtaona matokeo ambayo ninaizungumza. Yesu Kristo anaweza kufanya na watu wakabaki wanashangaa, hazo. Hii imewezekanaje? Inawezekana. Ni Bwana ambaye anaweza kusema, ni Bwana ambaye anaweza kufanya, ni Yesu anaweza kufanya kabisa. Katika jina la Yesu Kristo tunamwamini yeye anaweza kutenda mambo makubwa kuliko tunavyowaza. Mpe nafasi ya kwanza Yesu Kristo, achukue nafasi ya kwanza, awe mtawala, awe mmiliki. Ukiangalia katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi 10, baadhi ya maneno Mungu anasemaje? Alitununua kwa damu yake ya thamani watu wa kila lugha, kila kabila, kila jamaa, kila taifa, na akawafanya kuwa makuhani wa kifalme na akawaweka kumiliki juu ya nchi kupitia Kristo kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo naongea na mtu fulani mahali fulani katika jina la Yesu Kristo, nikikutangazia kwamba unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao Yesu Kristo atakuwa akikupigania na kukutetea na kuketisha hata na wafalme wa dunia hii, ukimwamini, ukimpa nafasi ya kwanza kwenye moyo wako kwamba yeye ndiye awe Bwana na Masihi ndani ya maisha yako. Niombe kwa ajili yako. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareth aliye, natuma neno lako hili, Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 34 hadi 36, juu ya nafsi na roho na mwili wa mwanadamu yote pale anasikiza popote alipo, kwa jina la Yesu Kristo, katika taifa lote, katika nchi yote, katika ardhi yote, katika kundi lote la kijamii. Yesu Kristo, kutana nao kupitia neno hili, ukaweke adui zao na watesi wao chini ya miguu yao. Yesu Kristo, wakikukiri wewe kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yao, wakikupa nafasi ya kuwa Bwana na Masihi wa maisha yao. Kristo, mimi katika Gombo Maranatha Church na A1 Solution na familia yangu tumekukaribisha na kukupa heshima ya kwanza, uwe Bwana na Kristo kwenye maisha yangu binafsi na kwenye familia yangu yote, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, upande wa mwenza wangu katika ndoa na katika kanisa zima la Gombo Maranatha Church na kwa taifa langu zima la Tanzania. Ninaikabidhi nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wako Bwana Yesu Kristo, ukatawale na kumiliki, uwe Bwana na Mwokozi kwa taifa langu la Tanzania. Bwana ukawe hivyo, na bara zima langu la Afrika, Bwana ukawe wewe ndiye Bwana na Kristo au Masihi katika bara letu la Afrika, nikiombea na mabara mengine yote iwe hivyo kwa msaada wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaamini katika hayo Bwana utafanya, ninaamini utatenda mambo makuu ya ajabu ya kushangaza. A1 Solution naikabidhi tena kwa Bwana, hiyo Bwana uwe Bwana wetu wa A1 Solution, na pia kwa kliniki hiyo wewe pia uwe ndio Kristo au Masihi katika jina la Yesu Kristo. Nimesema tena, Gombo Maranatha Church ni ya kwako Kristo, wewe ndiwe Bwana wake na ndiyo Kristo wetu na ndio mpaka mafuta wetu kwa namna moja au nyingine. Endelea kutumiliki, endelea kutawala, kuongoza katika vyote na kabisa, hata mifugo uliojalia, mali ulizotujalia, mashamba uliotujalia, nyumba ulizotujalia, magari uliyotujalia, kile ulichotujalia Bwana, kwako wewe ndio Bwana. Yesu Kristo anatamka hivi katika ukweli na katika roho na kweli, nikiamini Bwana utafanya zaidi ya kile ambacho tunawaza, zaidi ya kile ambacho ninaomba, katika ukuu wako naweza ngao sikustahili, nikiomba rehema na msamaha tulipokosea katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, lakini neno lako halitafungwa na mipaka, neno lako haliwezi kuzuiliwa na chochote. Unapolituma majira haya na saa hii, limekwisha kufanya kazi sehemu mbalimbali. Nimekuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, mtumishi wako Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church, nikiwatakia watu wote amani Kristo wa Nazareti aliye hai, wamwite Bwana, wampe nafasi ya kwanza Yesu Kristo pekee. Amen.